Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe anatoa ufafanuzi juu ya pre-season ya Young Africans msimu huu wa 2024-2025, ni wapi ambapo wanaelekea na ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya, ni timu gani ambazo pia watakwenda kucheza nazo katika pre-season hiyo ya 2024-2025. Lakini akiwa anatoa maelezo hayo, hapa yupo na kombe la CRDB Bank Federation Cup ambalo kombe hilo lilitwaa wakiwa wamecheza mchezo wa fainali dhidi ya Azam Football Club pale maeneo ya Zanzibar visiwani katika uwanja ule wa New Amaan Complex. Mchezo huo ulitamatika dakika 90 kwa 0-0, zikaongezwa pia dakika 30, mchezo pia ukaenda nil kwa pande zote mbili, lakini katika changamoto ya mikwaju ya penalty Young Africans ikafanikiwa kuichakaza Azam Football Club licha ya kwamba katika mwanzo ama starting ya mikwaju ya penalty, nazungumzia penalty shootouts, Young Africans ilianza vibaya kwa nyota wake wawili kupoteza penalty mbili za kwanza na Azam kuweza kuscore, lakini kitendawili kilibadilika katikati ya mchezo huo na of course finally Young Africans akawa ni champions wa CRDB Bank Federation Cup. As I speak to you now, tunamuona hapa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans anatoa ufafanuzi juu ya pre-season ambapo inasemekana kwamba makadirio ama sehemu ambayo itakwenda kufanyika pre-season hiyo ni Uturuki katika mazingira ambayo ni rafiki, mazingira ambayo yanafanana hali ya hewa na Tanzania, lakini pia ni eneo ambalo liko tulivu, hali ya amani, political situation ya Uturuki iko very calm, iko peace sana na ndicho ambacho kina push kuelekea huko, lakini pia miundombinu mizuri na so far so good. Anaeleza pia ni maeneo mengi ya kujifunza, vitendea kazi vya kujifunza na vitu vingine vingi, of course watakwenda kukutana navyo Young Africans katika maeneo hayo ya Uturuki. Lakini mara baada ya kurudi huko tarehe 20 watakuwa na mchezo wa ufunguzi.